Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi. E bwana, watu mitandaoni wanaulizana tena, wanaulizana kwa kasi sana kwamba hivi South Africa lockdown inaisha lini? Eh?
Unajua watu walimisi ile alipoingia nani Zari alipoingia Insta Live na akasema baada ya lockdown watoto wanaingia Bongo.
Eh. Eh.
Ndio hicho hicho wanasababisha hivi inaisha lini eh?
Eh. Eh.
Mbona sisi hatuoni sasa? Maana mpaka sisi inaisha lini sasa? Mbona sisi shughuli zinaendelea kama kawaida?
Lakini ndege zinaenda kule.
Ndege sidhani kama zinaenda, kwa sababu ndege zingine zinaenda watoto wangekuwa wameshaingia.
Mm. Mbwa sasa walifikishwaje?
Wale nahisi walienda kwenye ndege za mizigo. Maana kwenye ndege za mizigo zinaingia kama mzigo ikatumwa, kwa sababu ndege za abiria South Africa bado hazijaruhusiwa.
Mbwa.
Hata Bongo Bongo naona zinaingia za watalii, zile za watu kuja si wanatoka si wapi wapi hamna.
Mm.
Na ndege ya kwanza ambayo iliondoka ilikuwa inawapeleka wale Wahindi wale kutoka Tanzania, iliwapeleka moja kwa moja kwa sababu walikuwa wanahitajika waende, unaona wamechoka kukaa Tanzania.
Mm.
Na ndege ya pili tumeiona juzi imekuja ikawa ni ya watalii, imekuja Bongo ilikuwa na watu 147.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo yani bado zile hata wanasema za mikoani ndo suni zinaanza, kwa zinaenda mikoani zinazunguka.
Mm. Mikoani zipo.
Zinatembea kama kawaida.
Ya, mikoani zipo zinatembea kama kawaida.
Ya, unaona kwa maana yake South sasa bado hawajafungua lockdown bado, yani ila shughuli zingine zinaendelea kama kawaida.
Mm.
Sasa watu sasa wanaanza wanawaza wanataka bana sisi waanze bana kufanya ndege zianze kufanya kazi.
Lakini kumbe bwana, unajua hii hapa hivi design kama Zari alitumia akili sana kuandaa mashabiki kwamba watoto wanakuja.
Yeah.
Watoto wanakuja, jiandaeni.
Mkae tayari.
Yaani nyie mnaonisema sema nyie, jiandaeni kuhama Insta.
Na anaambia mtahama Tanzania, mtahama Dar es Salaam. Sasa sijajua kwa watahama. Sasa watu wameshasubiria bana, unajua hapo
Mm. Hivyo nadhani kwamba kwa nini Zari aliwaambia watu kwamba watahama Dar es Salaam kwa sababu ya wale watoto.
sijaelewa. Unajua yani kusema kwamba eti watoto wakija mjifiche, si itakuwaje, si mtandao.
Juma Lokole aliweza kuelezea kwenye interview eh?
Ya, alielezea.
Alielezea akasema kwamba aliweza kuulizwa kwamba kwa nini Zari anatishia kwamba wale watoto bwana wakija watahama watu Insta nini. Akasema kwamba wale watoto ni mastaa, so kila mmoja atatamani kupiga naye selfie. Kwa wewe hata kama unamchukia Zari alafu kuona wale watoto wanavyopendwa vile, hautatamani hata kukaa Instagram kwa sababu picha zote, peji zote, peji zote za udaku, peji zote za nini watakuwa wanapostia tu wale watoto.
Yeah. Ndio utachafuka. Yeah.
Kila mmoja akapiga naye selfie, kila mmoja. Kwa hiyo lazima Roy kuume. Ndio maana akasema kwamba, ndio maana Zari akasema kwamba mtahama Insta, hameni kabisa hapo Dar es Salaam kwa sababu wale watoto watapendwa sana, wanapendwa sana, watu wengi watatamani kupiga nao selfie, watu wengi watatamani kufanya nao nini, yani unajua zile.
Yeah.
Ndio maana hata siku ile walisema kwamba eti wa Karima Story wanasema eti oh, sisi sijui tufanye fanyeje tumkaushie ili asije sijui ni nini, tumpeleke au sijui ni mapokezi atakuwa ni madogo tu sijui nini, lakini ukasema kwamba Diamond tu kitendo cha kuonekana airport anajaza watu.
Yeah. Watu wanajaa. Kuna mwanamke?
Esma tu kuonekana airport anajaza watu.
Yeah.
Mama Dangote tu anajaza watu.
Wakina Zuchu wa nani?
Wakina Zuchu, wakina bwana, hebu tuende tukampokee Tiffah, crew yote ya pale Wasafi TV, Wasafi F nini, wanashuka airport.
Kwa hiyo itakuwa ni hatari. Watu tukapokea wafu washuke pale airport, nafikiri kuna nini, kipi kinaonekana? Kwa kifupi, na kuna mwanamke juzi nimemuona alikuwa anahojiwa, anasema alikuwa anahojiwa na presenter wa Karima Story.
Kwa hiyo ni watu watakuwa wengi sana. Mm.
Anaulizwa vipi kuhusiana na issue ya watoto kuja, anasema mimi lazima niende hata kama umekosana na huyu hapa ambaye ni bosi wako, mimi lazima nikampokee yule mtoto.
Mm. Mm.
Yule mtoto ni hatari.
Mm.
Yaani kwanza ni sifa kumpokea, yani ni amsha amsha. Yaani kama Diamond anaingia kwenye uwanja, anaamsha, anatembea na watu kijiji kizima, wanaimba muziki wake.
Mm. Mm.
Alafu leo hii mtoto aje, alafu Diamond aende kumpokea mtoto wake, alafu watu wasiende.
Mm.
Lazima tutakuwa wengi. Hata kama nyinyi msipoenda, sisi tunaenda, umeona? Kwa maana wameshakamia show, yani watu wanaisubiria sana kwa hamu.
Mm. Lakini Zari bwana, unajua kwa sasa hivi kidogo wasiwasi upo kwangu kwamba inawezekana ndo asikanyage Tanzania. Yani si kwamba labda amezuiliwa na mtu, lakini inawezekana yeye mwenyewe asikanyage tena Tanzania. Yani asije tena Tanzania. Au unaonaje?
Mimi nahisi anaweza akaja kwa issue labda issue ya kimikataba hizi, na unajua na mikataba na makampuni tofauti tofauti ambao amesaini nao, anafanya endorsement.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaweza akaja kufanya mikataba yake.
Mm.
Hawezi akaacha kwa sababu ile ni pesa, kwa sababu tu ya mtu fulani aache. Alafu unajua asilimia kubwa mimi wanaonichukia ni watu fulani ambao hata siwezi kaonana nao, siwezi kukutana nao, unaona.
Mm. Mm.
Alafu leo hii apate deal akuja labda Mlimani City, kuna issue ambayo anakuja kuifanya.
Mm.
Alafu asije aache hela kwa sababu ya kumwogopa Karima Story. Hawezi. Lazima Bongo anaweza kaja. Labda tu kusema kwamba kuja kwa Diamond sasa inaweza kuwa changamoto kwamba aje yani kwa ajili Tanzania anaweza akaja ila kibiashara.
Lakini Bongo atakuja.
Ila kusema kwamba niende kamsalimie Mondi ndio nahisi labda inaweza kuwa changamoto kidogo.
Mm.
Labda watoto waje Wang'ang'anie huko, aseme nimewakumbuka watoto wangu, nije niwaijie, nije niwachukue, maana asione aweza akatuma, anaweza akakosekana hata mtu akuja kuwachukua kuwapeleka.
Hawezi kutuma mtu
Diamond akakataa kuwarudisha.
akasema mi sikabidhi mtu yoyote.
Mimi nataka nikae na watoto wangu. Nataka ujue mwenyewe, labda hivyo anaweza akaja, lakini kusema kwamba yeye aseme si nimemkumbuka Mondi, ngoja niende kwa kipi amkumbuke? Amekaa miaka miwili hajamkumbuka, afu leo hii ndo hajamkumbuke, yani kwa spidi ipi sasa ya 4G au 5G? Itakuwa hapana. Sidhani anaweza kaja labda kwa issue ya biashara.
Anaweza akamkumbuka. Si unaona juzi hapa hivi amempost nini, amemuishi babu wanne na nini. Watu wakaanza kugeuza maneno kwamba bwana anatamani kuzaa watoto wanne na Mondi. Yaani kwa mimi sasa hivi nadhani mazoea unajua sasa hivi wanawasiliana sana.
Yeah.
Na mtu tu kisha mwanamke kama mwanamke ukiwasiliana naye sana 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 kila siku anakuwa dhaifu.
Yeah, of course. Kila siku ukatenga lisali moja la kumbembeleza, unamwimbia nyimbo lala salama, vitu kama vile, lazima elewe.
Kwa hiyo kuja anaweza akaja.
Anaweza kaja, lakini yule mwanamke naye ana msimamo fulani hivi ya Kiisraeli, yani ana roho ngumu. Yaani kufanya maamuzi ya kwamba ngoja niende kwa Mondi.
Wanaisraeli ndio waga wana roho ngumu.
Wala ana roho ngumu. Sasa wajilipwaga mabomu, nafika nalipua soko zima mnakufa. Yaani hata ajali kabisa, umeona? Kwa hiyo ni vigumu, lakini ngoja tuangalie. Sasa ngoja tuone movie inaishia wapi, maana mapenzi yasha ndio hivyo, tushaona amsharudisha upendo, lakini Zari anakuambia yeye karudisha upendo kwa watoto wake na ana play part kama mtoto, kama baba wa watoto wake.
Tuangalie movie.
Kwa hatuwezi mambo mengine kuyaingilia na tukiongelea. Na mimi
Lakini pia aliweza kusema kwamba kwani tukirudiana inawauma nini?
ila mimi sina mpango wa kurudiana naye. Kwani hata tukirudiana inauma nini?
Lakini kama tukirudiana inawauma nini?
Unaona?
Kwa maana yake hana mpango wa kurudiana naye, lakini hata kama akirudiana haiwahusu.
Hata haiwahusu kweli.
Kwa hiyo inavyoonekana yuko tayari kwa yote yote.
Afu sasa hivi mbona yule nani, unajua nitegemea kwenye ile issue sakata la Zari kuongea vile, Mange Kimambi angeingia kati. Ishageisha kabisa hii ya Zari na Mange Kimambi. Unajua Mange Kimambi kwa anamchamba sana Zari.
Kweli.
Sana, yani lakini sasa hivi ameshatulia sana, ni ameshatulia sana kiukweli. Yaani sasa hivi Mange Kimambi nilikuwa namfahamu mimi miaka 2019 alikuwa anakinukisha. Na sasa hivi yani kwa tu issue hii ya Zari angeivalia sana na angetoa na alafu yeye ni Mtanzania, alafu ange vifungu vile vya sheria, huyo mdada sasa anajifanya anajua sana, afungwe si ni nini sheria ni, lakini sasa ameshatulia sana yani sasa hivi, yani hana issue.
Angeivalia njuga kwa sababu yeye si Mtanzania pia. Kamwacha bwana.
Ndio maana tu juzi Mobeto kipindi amenunua ile gari aliweza kumpongeza bana Mange Kimambi, lakini kwa Zari asivyo hata apiti kabisa.
Ya Mange Kimambi hapo.
Inaonekana labda ashaongea yakaisha wenyewe kwa wenyewe kule kule bana, mtu achane mambo ya kitoto, no, sisi ni watu wazima.
Lakini Mange Kimambi ndo chanzo cha Zari kuondoka kwenye ile nyumba South Africa kule.
Ya alimsema mno mwaka mzima anaongea, akasema hey, nitakufa. Kila akifungua tu Insta, akiwasha data, akiingia hivi kukuta Mange Kimambi angalia kwa nyumba, toka hiyo nyumba, si nyumba ya ndugu yetu nini, unajua yani vile.
Hata kama alafu rate kama Zari akirudiana na Diamond, Mange Kimambi sijui ataficha wapi sura yake.
Na itakuwa ni hatari sana, maana aliongea mambo mengi sana na yeye. Lakini asi Mange Kimambi katulia, hana issue, hana nyimbo tunasema. Katulia.
Hata kwenye udaku tu wa vingine vingine yani hayupo kabisa.
Asivi hayupo, yani haongelei issue yoyote.
Anataka kugombea nini?
Yani hata issue ya siasa naona Asivi katulia. Kwa sababu hata event ya mheshimiwa ile ya kuanguka, si wanadai kwamba si alianguka, si alipigwa miguu. Angeongea sana lakini alikaushia. Kwa ni mtu fulani ambaye ameshatulia, si Mange Kimambi. Zari bana anaona anamsupport mtoto wake bana yule Rafael.
Rafael.
Nimeona jana alikuwa amemwambia jamani, alikuwa ameweka Insta story anasema jamani wale ambao mjui nanili channel ya Rafael, swipe hapa hivi afu ingie kule kwa subscribe. Nisikia anamsupport. Sasa anayesapotiwa sasa vitu anavyopost haviendani. Unajua
Wapo watu pia ambao wanapenda kila ambacho anakifanya.
mimi niliingia na mimi nikawa miongoni mwa watu nikaswipe, nikaenda kuangalia anachokifanya yule. Ni vitu yani bora angebadilisha system basi, kama na unajua kama vile katuni fulani hivi. Sasa ni sio kitu kabisa, ni riri kama hivi labda hata ni afu anakuwa watoto yani, alafu anakuwa tips zile za basket.
Kwa maana yake labda watoto.
Sawa ni basket kwa unajua basket ina wapenzi wachache sana. Yani wapenzi wa basket ni wachache sana. Ila kama alikuwa anataka channel yake ikue ya kimpira, angekuwa anaweka hata na post hata video zile za basket kweli zile, basket kama sasa zile midoli midoli.
Lili kabisa passport.
Na yani mamake amejaribu kumsupport lakini subscribers alionao ni wachache sana.
Yeah.
Wachache sana.
Huenda watu hawapendi kile ambacho anakifanya.
Kile anachokipost kile ndo hasa ya real kweli ya video zile anaweza angefika mbali sana.
Mamidoli midoli angekuwa anaweka vitu really yani.
Zari anajitahidi sana kwa support watoto wake kila kipaji.
Kwenye kila kitu ambacho anakifanya.
Ndio maana hata Tiffah alisema kwamba mwanangu atasoma lakini pia ataishi katika ndoto zake anazozitaka kukifanya.
Kweli.
Ya, kwa hiyo ni mtu fulani ambao anajali sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.